Pia tunakwenda kuonyesha, wakati moja nilikuwa nafasi moja, kukakuwa wana wa Mungu wamoja, watoto wa Mungu wakatualika, tukakuwa tunaongea na mme na mke. Mke akakuwa anaonyesha tatizo, mme pia akakuwa anaonyesha tatizo. Kuna hata vile vile wanawake wengi wanashindwa kujua thamani ya ndoa zao. Kuna kuwa vile vile hata wanawake wengi wanashindwa kujua thamani ya ndoa zao, wanashindwa kujua hata vile thamani ya mke, wanajua vile hata thamani ya mme inashindwa kueleweka na kujua ile. Sababu gani? Kuna mke anaweza kuwa pale, yeye ule mama hawezi kufurahia mme wake. Wakati mme anafika, yeye anafunga uso. Wakati anapokuwa na wanaume wengine, anakwenda kuonyesha tabasamu sana, lakini bado ukumbuke ya kwamba wakati Mungu alipomuumba Adamu akamaliza, akakwenda kumuumbia Eva. Bado Mungu akuumba Adamu ili apate kuwa na waeva watatu wala wawili, na maandiko ikasema ya kwamba yule ambaye Mungu amekuchagulia, ile ni zawadi yako, ni sherti ulinde zawadi yako mama. Mme wako akiwa na mapungufu, ujue ya kwamba wewe unahitajika kulinda mapungufu ya mme wako, sababu ni yule yule ambaye Mungu alikuchagulia. Kama mwanamke anaweza kuwa na mapungufu, ni sherti wewe baba upate kulinda yale mapungufu ya mke wako, sababu hiyo ni zawadi yako ambayo Mungu alikupatia. Na sasa unaona wengi leo wamekwisha kuwa, unaona mama anashindwa kulinda mme wake, oh, mimi siwezi kaa na huyu anafanya hivi, huyu ni hivi na hivi, huyu hivi na hivi, na mwishowe anakwenda kuacha. Lakini yule anakwenda kujifariji. Kuna kuwa hata wengine wanajifariji, oh, ndoa ni yule ambaye mnaamini na yeye, yule ambaye mnaelewana, huyo ni ndoa yako, lakini bado jua kwamba unajitanganya, na ni sherti upate kujua ya kwamba Mungu bado anakuhitaji, Mungu bado anahaja na wewe, na ujue ya kwamba thamani ya ndoa, thamani ya mke na mme ni kila mtu kujua na thamani, na kila mtu athamanishe mwenzake kama vile jinsi alivyompenda. Baba, ni sherti umpende mume wako, na vile vile mke naye apende mume wake kama vile jinsi mke anavyompenda mume, na mume vile vile naye apate kumpenda mke wake, na hapo mtakwenda kudumisha ndoa na mtazidisha baraka za Bwana na.